UKIMWI, mfanye kazi hiyo kwa bidii kabisa na kwa uaminifu mkubwa. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, amesema hapa tarehe 31 kampeni ya Ishi Jitambue, Tambua Afya Yako ili iwe furaha yako, ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Dodoma mwezi wa 6, lakini ni kampeni ya kitaifa. Na kampeni hii ilitolewa wito tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2017, siku ya UKIMWI duniani. Baada ya utafiti kuzinduliwa, tuligundua wanaume wa Tanzania hawajitokezi kupima virusi vya UKIMWI. Na ndio maana tumekuja na mkakati maalum wa kuwashawishi na kuwaomba sana wanaume wote Tanzania wawe mstari wa mbele, lakini washirikiane pia na wanawake na wajitokeze katika kampeni ya kupima VVU. Kampeni hiyo ilianzishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yeye ndio mlezi na yeye ndio patron wa kampeni hiyo, na alianza yeye kwa kupima siku tulipozindua kampeni hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana mikoa hii yote ya Nyanda za Juu Kusini, tunapokwenda na uratibu wa mradi huu, lakini tukumbuke hiki alichokisema mkuu wa mkoa wa Ruvuma, wanaume wajitokeze. Na hiyo tarehe 31 tunaamini kabisa wanaume wengi wa mji wa Songea na mkoa mzima wa Ruvuma watajitokeza ili kupima afya zao. Lakini tunasema kwamba maambukizi kadiri ya tafiti tunazokwenda nazo yanawalenga zaidi vijana, wanawake na makundi yaliyo katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba nguvu zetu zinafanya kazi vizuri, tunapoendelea na programu hii ni lazima kuyatizama makundi hayo kwa ukaribu zaidi. Hivyo nawashukuru tena serikali ya watu wa Marekani na hasa wenzetu wa WaterAid Program